Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
Na Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
Tupo leo si unaona na leo fulu shangwe.
Na Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
We tupo wote si unaona na leo fulu shangwe.
Na Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
Nipo na wanangu si unaona na leo fulu shangwe.
Na Chinga si unaona na leo fulu shangwe.
Wechinga tupo pamoja.
Usiogope,
Nasema tupo pamoja.
usiogope,
Wanangu tupo pamoja.
usiogope,
Bewe leo tupo pamoja.
usiogope,
Wanangu tupo pamoja.
usiogope,
Weleo tupo pamoja.
usiogope.
Sema wanangu oya.
Oya e,
Nimesema na oya.
oya e,
Tena wanangu oya.
oya e,
Wewe cha bobo oya.
oya e.
Oh lo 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 lo.
Chinga na unguluma, chinga na unguluma, chinga na unguluma, chinga na unguluma,
Oh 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 oh. Loma acha maneno bwana.
chinga na unguluma, chinga na unguluma,
Kuloma lete muziki bwana. Kuloma oh oh oh.
chinga na unguluma,
Loma nasema tena chenga.
chinga na unguluma, chinga na unguluma, chinga na unguluma.
Loma oh oh oh. Kuloma nasema tena chenga.
Aha, bwana Chinga.
Ah. Max.
Ndio habari za siku.
Safi, vipi hali?
Sasa kumbe bado upo hapa?
Ah, mimi bado nipo, nitaenda wapi? Unajua wenye nyumba kama nyinyi mkitoka na sisi ndo tunapata nafasi ya kuingia.
Sasa sikia. Familia inaendeleaje?
Ah, familia imesafiri kidogo kwa muda. Si unajua tena wako na watoto zao. Kwa wameenda nyumbani kidogo.
Ah, sawa sawa. Na mke wangu mimi alikuwa anataka kununua vitu vizuri vizuri. Sio na mambo ya wake zetu. Sasa nikaa nafikiri kwamba nije dukani kwako kununua. Duka si bado liko pale pale?
Ah, duka nimelifunga. Duka nimelifunga kwa muda, sasa hivi nimeamua kuhamia kwenye miradi mingine.
Kwa nini sasa? Kwa nini umefunga duka?
Ah, nimehamia kwenye miradi mingine tu.
Ah. Hii imenisikitisha eh. Lakini anyway, mimi nataka nikutafute tukae chini tuzungumze kuhusu hiyo miradi mingine. Au sio bwana tajiri?
Ah. Tajiri nitakuwa mimi bwana. Mimi.
Chinga, mbona unakataa madaraka bwana eh?
Hamna bwana, mimi siwezi kuwa tajiri.
Anyway, ngoja nikamwone mzee, afu nitakutafuta. Tutazungumza.
Basi huwe unafanya hivyo, usio unamwacha mzee muda mrefu, unakuja mara kadhaa, au sio?
Nimekusoma kiongozi, usijali.
Sawa bwana Max.
Sawa sawa.
Sawa, tutawasiliana basi.
Asante bwana, usiogope bwana.
Haya.
Tuko pamoja.
Sawa sawa.
Alright. Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Mara.
Vipi, mbona mpigwa na kutoa?
Maximus.
Ukutarajia kama nitafika hapa?
Hapana.
Mimi nimekuja tuweze kuyazungumza.
Hivi zile jumbe zangu ambazo ulikuwa nakutumia ulikuwa unazipata?
Ndio. Jumbe kwa kweli nilikuwa nazipata. Lakini sikutaka kujibu.
Naelewa.
Ndio maana nimekuja tuweze tuyazungumze.
Naelewa.
Lakini mzee, kwa nini ulinifanyia uliotaka kunifanyia?
Maximus. Na mimi afya yangu ndio kama unavyoona hivyo, haipo imara. Hivi ninavyokuambia nadhani ndio nipo katika alasiri zangu.
Unajua mzee, una roho fulani hivi ya ubinafsi, roho ya kujijali wewe mwenyewe tu, unataka kwamba kila kitu kiwe ni wewe tu. Kwa kweli hii tabia mzee wangu, lazima nikwambie ukweli, ukiendelea nayo hii tabia itakufikisha pabaya, sio tabia nzuri.
Kwa kweli naelewa nilichokosea. Naomba sana unisamehe mwanangu. Naomba unisamehe.
Lakini baba, hivi kweli baba, wewe ni wa kunibadilikia mimi mtoto wako mimi mpaka unafikia hatua yani unanifukuza nyumbani, unanifukuza na unanitishia maisha, unanitishia kuniua. Ilikuwa ni hasira ama wivu Ama ni kitu gani mzee?
Ndio maana nimetangulia kukuambia kwamba unisamehe. Sikufanya hivyo kwa kusudio. Mimi nilikuwa nadhani pengine leo nakurekebisha.
Kwa lipi baba? Kwa maneno ya kusikia kwa watu. Ulisahau vipi kuniuliza sasa mzee? Ulishindwa vipi?
Mwanangu, mimi sikujua. Najuta kila siku katika maisha yangu. Unajua Maximus, wakati ule kilitokezea kifo cha David, na David alipouawa aliuawa mbele ya mama yako. Askari wamemuua mbele ya mama yako, na hiyo ndio imemsababishia kifo cha mama yako, naye pia akaja akafariki. Na wewe wakati ule ulikuwa huna utulivu, wakati wote unatembea na vibegi vibegi na nini, sikuelewi, umeacha kazi, unafanya vitu ambavyo havieleweki.
Lakini mzee, kitu nilichokuwa nikikifanya kwa wakati ule ndio nakifanya mpaka leo mimi, na kinanifanya mimi huko mtaani natembea, naheshimika, natunza familia, kila kitu changu kinakwenda sawa sawa. Hakuna jambo linaloharibika. Mimi na heshima zangu mtaani kwa sababu ya kazi hiyo unaoifanya. Baba, mimi sio David, ni mtu ambaye najielewa.
Maximus mwanangu, nakuomba unisamehe sana, kwa sababu kila siku mimi nilikuwa naomba ili utokezee kama hivi, ili tuyajenge na tuangalie ni wapi tulipokuwa tumebomoa.
Nimekuelewa mzee, japokuwa hicho kilikuwa ni kitendo cha wewe baba kuniuliza mimi, lakini nimekuelewa.
Najua mwanangu, na ninajuta. Maximus, nielewe, nielewe baba yako.
Basi mzee, basi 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 baba, nimekwisha, nimekwisha. Mimi nishasamehe mzee wangu, nishasamehe, nishasamehe. It's over that, it's over, it's over. Nishasamehe, nishasamehe. It's over that, it's over.
Halo.
Oya we.
Chinga.
Uko wapi wewe? Mbona haupo hapa?
Njoo bwana, mimi niko huku mtaa pili.
Ah. Ah, poa basi mimi nitaagiza sehemu nyingine kama vipi.
Kuna fursa mwanangu. Wewe si unajuaga mimi sifanyagi makosa. Wewe njoo kama vipi tuchole, si unajua?
Ah, nakuja basi, nakuja.
Basi poa, fanya haraka kwa sababu kikao chenyewe kishaanza, mambo yote yashakaa sawa. Kwa hiyo fanya haraka, mambo yote yatakuwa poa.
Aha, safi sana. Naona tumeongezeka eh? Tumefika watu kama 20, si ndio? Makofi basi. Kiujumla wengine hawakuweza kufika, lakini naona sasa tupo watu 50. Naona sasa wanachama wa kikundi cha mtaa huu tupo watu 50, si ndio jamani? Na leo ni siku ya kupanda mbegu eh? Lakini sasa naona siku ya leo ya kupanda mbegu itakuwa na baraka sana, kwa sababu tunaye hapa mwanzilishi wa mfuko wa Mbegu Finance.
Pili Nkui. Hebu pigeni makofi jamani.
Yule mshikaji mimi namjua, yule namjua. Alikuwa
Ndugu jamaa zangu wana mavuno wenzangu, wageni na wapya, karibuni sana. Huu ni mfuko wetu wa kiuwekezaji, sababu ni mfuko wa kipekee ambao wawekezaji wanatajirika kila siku. Karibuni sana jamani. Asante. Mimi kabla ya kuanzisha mfuko huu nilikuwa nafanya kazi bandarini kama mkurugenzi wa kitengo fulani.
alikuwa anafagia yule.
Lakini nikaona mshahara wa milioni 50 kwa mwezi hautoshi. Nikaamua kuachana ile kazi. Nikaona bora niingie katika biashara hii ya uwekezaji, biashara ya kuvuna na kupanda. Kwa hiyo kuna manufaa ambayo tumeyapata. Pata manufaa, na shauri watu wote mjiunge na huu mfuko kweli. Kuna manufaa.
Amefukuzwa kazi huyu, alikuwa anaiba redio za magari.
Pata mafanikio makubwa sana.
Unafananisha. Huyu ni mtu poa sana.
Kwa wale wageni wa mfumo huu wa kupanda na kuvuna. Jamani, huu mfumo ni mzuri, watu wanafaidika. Kuna watu wamepanda juzi juzi tu hapa hela ndogo na wamevuna mamilioni ya pesa ambayo mpaka sasa hivi wameweza kutatua changamoto zao za maisha. Tunaye dada yetu hapa, dada Jamila. Unaweza kuambia watu ni namna gani umefaidika kupitia huu mfuko?
Ndiyo. Kwa kweli nilivyojiunga kwenye huu mfuko nilianza na shilingi 50,000 tu, lakini mpaka sasa mavuno yangu imefikia shilingi 300,000 ndani ya miezi 6.
Mwambie Jamila.
Na mpango wa kupanda mbegu ya 500,000 ili niweze kuvuna mamilioni.
Unajua mimi vikundi ninavyovijua mimi ni vya serikali au taasisi za
Jamani, mmesikia ushuhuda wa Jamila? Yeye ni
Tumesikia
kidini.
mwekezaji aliamua
baba.
Mimi sijui vikundi vya mtu binafsi binafsi.
kupanda juzi juzi tu.
Ndiyo.
Amepanda kiasi kidogo sana cha pesa na sasa hivi anavuna mamilioni ya pesa.
Ndio maana unashangaa shangaa. Sasa nakwambia hivi,
Na kuna watu hapo wana mpango wa kupanda milioni 3 ili wavune milioni 7.
Tupo baba.
Jamani, katika kuwafukuzia mafanikio lazima ujitoe muhanga. Na muda si mrefu kuna watu wataanza kupanda milioni 3 wavune milioni 7, ambao unavuna kwa muda mchache tu. Kwa hiyo kwenye kufukuzia mafanikio msio waoga. Na sasa hivi sisi mfuko wetu umeenea Tanzania nzima, visiwani na bara. Karibuni sana jamani. Asante.
Dada mwekezaji Salima, naona uko na mgeni. Karibu mgeni. Wewe hapo uliyekaa karibu na Salima, karibu. Karibu, jitambulishe. Simama tu wala usio na wasiwasi.
Asante sana.
Karibu.
Asante sana mwenyekiti. Mimi jamani, ndugu zangu wana kikundi najulikana kama Chinga, jina langu maarufu. Na nashukuru sana leo kuwepo kwenye kikundi chenu.
Karibu sana.
Karibu sana. Karibu Chinga, karibu. Karibu sana.
Asante sana, asante.
Basi mwekezaji Bwana Chinga, kama ulivyosikia, leo ni siku ya kupanda mbegu. Nadhani labda una kiasi chochote au una kiasi gani ambacho wewe unaweza ukapanda mbegu kwa leo?
Mwenyekiti, mimi leo nimekuja hapa kwa ajili ya kujifunza na kujua utaratibu wa kikundi ukoje.
Ndio.
Kuhusu swala la kupanda mbegu, nitapanda kikao kijacho, sio leo.
Chinga. Panda leo, panda leo Chinga.
Makofi kidogo kwangu jamani.
Jamani, sio vizuri kumzomea mwenzenu, umesikia? Mwekezaji Chinga, toa kiasi chochote ulicho nacho, panda chochote tu, hata kama kidogo, tumepanda tu, wala usio na wasiwasi.
Sasa mimi naona na maswali kwa mkurugenzi.
Ndio.
Akinijibu maswali yangu, mimi nitajua nawekeza nini. Kwa sababu naona mnataka tuelekee sehemu ambayo haikutakiwa tuelekee. Mkurugenzi, na maswali kwako.
Una bahati sana kwa sababu leo mimi niko hapa naweza kujibu swali la mtu yoyote. Kwa hiyo karibuni kwa maswali jamani.
Mgeni rasmi ametoa ruhusa kwa maswali. Kwa hiyo mgeni wetu, karibu wewe wa kwanza kuuliza maswali. Karibu.
Swali langu la kwanza kwa mgeni rasmi, marejesho ya kikundi yanapatikana kwenye gawio au faida?
Asante sana. Naona tumeingia moja kwa moja kwenye mfumo. Nimempenda sana huyu kijana Chinga. Chinga, uko vizuri. Huu mfumo ni mfumo wa gawio. Kwa hiyo ukishapanda lazima utavuna na unavuna kwa kugawiwa. Umeelewa jamani?
Ndio.
Hii.
Na mnatumia muda gani kuweza kuvuna labda?
Ni ndani ya mwezi mmoja tu unavuna mamilioni ya pesa. Hey.
Sawa, sasa na swali lingine kama utaweza kunijibu. Hivyo vikundi vingine ambavyo umesema vipo kwenye mikoa mingine na kikundi hiki vyote mnapanda na kuvuna kwa pamoja ama kila kikundi kina kalenda yake?
Kuna kalenda tofauti. Wenzetu nao wana utaratibu wao wa kufanya, lakini mwisho wa siku watu wote wanafaidika.
Sasa kwa hiyo unamaanisha kwamba ninapopanda mbegu kila baada ya wiki 4 ninavuna, si ndio?
Kwa ufupi ni hivyo, ni hivyo. Ni hivyo.
Haya. Na pesa zetu unazitumia kuwekeza kwenye biashara gani ambayo hiyo biashara inaleta faida mara mbili ya hela unazowekeza ndani ya mwezi mmoja?
Huu ni mfuko wa Trust Fund ambao sisi hizi pesa tumeziwekeza katika kilimo, biashara za uvuvi, biashara za bidhaa nyingi nyingi. Kwa hiyo kile kiasi kinachopatikana kule ndio hii tunaweza kupata gawio, tunapata kiurahisi namna hii. Na kama nilivyokuambia kwamba sisi tumeenea Tanzania nzima, bara na visiwani, kwa hiyo inakuwa rahisi tu kupata.
Sawa, swali langu la mwisho. Huu mfuko umesajiliwa na taasisi za kiserikali au na hiyo kampuni gani inahusika na mambo ya hisa na masoko na nini na nini?
Sasa huko siwezi kuingilia huko, haya mambo ni ya kisheria. Kwa hiyo tusubiri tu tutakapokuja na mwanasheria ndo ataweza kueleza vizuri. Siwezi kuingilia huko kwa kweli.
Ngoja nikwambie kitu baba. Mimi sina muda wa kumsubiri mwanasheria mpaka afike. Nahitaji kuwaeleza watu ninachokiona mimi hapa. Huyu bwana pesa anazozitoa za marejesho za faida ni hela anazokusanya kutoka kwenye vikundi vingine.
Kama ni mbegu za vikundi vingine, aliwezaje kuanza? Aliwezaje?
Naona umeamua unirudishe nyuma kidogo na narudi. Huyu bwana mimi namfahamu vizuri sana. Ni kweli anaitwa Fadhili. Niache niongee. Huyu alikuwa kweli anafanya kazi bandarini, lakini sio mkurugenzi. Huyu bwana alikuwa ni mfagiaji tu bandarini.
Umemfananisha. Huyu mbona mtu mzuri tu wala
Jamani, mnamsikia huyu mtu?
Unaongea nini?
Chinga.
Lakini pia kitu kingine, huyu bwana alikuwa anaiba redio za magari huyu.
Huyu anatumia. Bwana.
Mimi nimemjua huyu kupitia pale ofisini kwangu kwenye kiduka changu cha nguo pembeni. Huyu bwana kuna duka la vifaa vya magari spare, alikuwa anakuja kuuza, anaiba bandarini anakuja kuuza. Na kazi huyo hajaacha kwa sababu ya mshahara, amefukuzwa.
Bwana. Huyu anatumia kikilevi gani huyu anatumia? Chinga. Huwezi ukazungumza vitu vya ovyo kama hivi kwenye mkutano kama huu.
Labda niwaambie kitu kimoja. Huyu bwana amekusanya vijisenti vyake, amechukua na mbegu zenu akaweka juu ili kuweza kuwaaminisha watu na kupata pesa za kufungua vikundi vingine tofauti tofauti.
Mwingine anafanya mwingine na mwingine.
Na baada ya hapo anahakikisha vikundi vyote anakusanya pesa siku tofauti tofauti. Si umeelewa? Anahakikisha ana kiasi cha kutosha, alafu anafanya kuwagaia nini? Mbegu sio mlizopanda magawio. Akishawagawieni nyinyi, mkishapokea mnaenda kuwaaminisha marafiki, ndugu na jamaa, anazidi kuwakusanya watu.
Jamani, mnamsikiliza huyu mtu?
Na nawahakikishia wana kikundi, kibubu kikijaa kile, huyu hamtamuona.
Jamani, Bwana Chinga, hawa watu wote wanakuona wewe kidogo hazikutoshi.
Unasema
Unaongeje maneno mazito kama haya?
Sawa, mimi na ushauri kwa wana kikundi.
Ha?
Anayetaka atafuata ushauri wangu, asiyetaka baki nao.
Ha.
Ambaye anahisi mule kuna fursa, aendelee kuwekeza. Ambaye anahisi hakuna fursa, chukua hela zako ondoka. Hamna kikundi hapa. Nakwambia hamna kikundi hapa. Hapa ni utapeli.
Umetumia
Hapa ni utapeli tu, hamna kikundi hapa.
wacha ondoke bana, mwache ondoke.
Mwache aende, mwache aende, na ni bora ondoke.
Wacha aende.
Watu wengine ni wachawi tu.
Nakwambia ni hivi, hamna kikundi hapo.
Kila siku kwa
Wewe unakusanya hela zako, hamna hata security.
yaani kila siku kwa hisi watu vibaya.
Jamani, msio na mashaka hata kidogo. Mara nyingi katika kutafuta mafanikio huwa kuna wachawi. Wachawi wenyewe ndio kama hawa. Sasa ili ndoto yako itimie lazima upate changamoto. Changamoto ndio hizi.
Wana kikundi, sikilizeni. Watu kama hawa wapo sehemu nyingi. Umesikia eh? Watu ambao hawataki maendeleo ya wenzao. Kwa nini hamjavuna? Leo si mmesema hapa mmevuna, kuna ambaye hajavuna hapa? Eh?
Hapana.
Sasa mnamsikiliza mtu kama huyo? Eh? Kuna ambaye hajavuna hapa?
Hapana, wote tumevuna.
Sasa mnamsikiliza kitu gani? Huyo hana hela, huyo hana hela ya kutoa, hana hela ya kutoa kupanda, hana hela ya kupanda mbegu. Kwa hiyo ndio maana hata kuwavuruga kikundi. Kwa hiyo mwachane naye.
Kwa hiyo cha msingi hapa tumeweka vitu sawa.
Ameenda vizuri.
Kwa hiyo wanachama, mimi ninachosema ni kwamba msidanganyike na watu wajanja wajanja kama hawa. Hawa ndio wajanja wajanja. Hana hela ya kuchangia alafu anakuja kuleta kutaka kuvuruga kikundi chetu. Kikundi chetu kiendelee, si ndio?
Mbona uniache mwenzangu?
Vipi?
Kukuita nikuite mimi alafu unanikimbia maana yake nini?
Sawa, wewe umekimbia fursa ndani huko.
Ah, wewe ukiona moshi uko chini kuna nini tena? Moto lazima uwepo chini.
Ah, unajua mwangu kwamba kitu, kuna muda akili za njaa zinasaidia sana unajua.
Kwa unataka kuniambia ujala?
Mimi nimekula nini mimi? Basi nimekupigia simu nataka nini unaniambia nije huku afu nakutana na mambo yenyewe haya.
Basi sawa, tena nikakupe ofa ya chakula.
Ah.
Ule, mzoezeo miukoko.
Wewe.
Leo unakula chenyewe leo.